Mwe mnakumbushana namna ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kuendelea mbele katika mazingira ambayo yanaonekana ni hatari kuendelea mbele. Najua imani au kumcha Mungu ni maisha ambayo kama kumcha Mungu utauawa, utakufa. Kama kumhubiri Mungu au kuhubiri mema, kwa sababu mimi nakwambia wakati wote kuhubiri Mungu ni kuhubiri mema. Na unapohubiri mema ni manake automatically unayapinga mabaya. Kama kumhubiri Mungu utakufa, kama kumuishia Mungu utakufa, ama kuishi katika taabu. Basi ifahamike, si wote wako kule hospitali ni kwa sababu wanamhubiri Mungu ama wanatenda matendo ya haki. Wengi wako kule mahospitali kwa sababu walikataa kumhubiri na kutenda matendo ya haki. Walikataa kuishi maisha ya haki. Wako kule mahospitalini wanaugua, wanateseka. Kwa hiyo karibu kila mahali unaweza ukapata matatizo. Watu walioko magerezani kule wote hawajaingia kwa sababu wanaitwa wabishi kama Mbarikiwa. Amen. Wote hawajaingia kule kwa sababu wanamhubiri Mungu au wanatenda, wanahamasisha matendo mema, wanapinga mabaya. Hapana, wako kule na wale walioona ni ujinga kumhubiri Mungu, walioona ni wenda wazimu kuwa mwema, nao wako kule magerezani wanalia, wakati mwingine kuliko hata wewe ambaye umeingia kwa kuonewa. Amen. Hata wewe mwenzangu na mimi ambaye wakati fulani utaona mchungaji itakuwa ni mjinga mjinga sana, anachokonoa mambo. Mimi na uhakika kuna siku utakuja kupita eneo gumu mfano aliokuwa anapita mchungaji, na utaona kumbe haikuwa njia ya kukwepa ugumu kwa sababu ya ujanja uliokuwa nao. Mimi kitu ambacho nimeendelea kuongea wakati wote, ujanja ni kutenda mema tu. Ujanja ni kuhamasisha mema tu. Ujanja ni kupinga mabaya tu. Ujanja ni kumcha Mungu tu. Huo ndio ujanja, hata kama utakuleta, utakuweka, utakuacha kwenye wakati mgumu. Na wakati kadhaa, mara kadhaa nimejaribu kuongea kwamba Biblia haijawa na uzito kwa sababu kila aliyekufa, aliyemaliza mwendo wake duniani, alimaliza mwendo wake akiwa na heshima kubwa, akapaa kama Elia, akapaa kama Yesu. Ama saa ya kufa kwake giza likatanda, kukawa na miujiza, kukawa na maajabu. Hapana, Biblia imekuwa na uzito hata baada ya kufa kwa watu wema, kwa namna dhaifu na kwa namna ambayo walikufa mithili ya waovu wanavyokufa. Amen. Walikufa mithili ya waovu wanavyokufa, lakini yale maisha ya wema waliokuwa nayo yameiweka historia zao, yameweka historia zao kwa ni historia zinazoweza kuwaimarisha watu na hata kutengeneza mwisho wenye heshima wa watu kuliko miisho walioishia wao. Ndio maana mara kadhaa nimekiri kwamba inawezekana mimi katika njia nilizopita, inawezekana kabisa mwisho wa ninapoweza kuishia pasiwe pakubwa kuliko mwisho wa wewe unaweza ukataka kupita mle nilimoelekeza. Amen. Kwa sababu wewe una advantage ya kuchukua mwisho ule nilipoishia mimi, ukachukua na mwisho au maisha ya mtu mwingine na maisha ya watu kadhaa, ukayachanganya, ukapata upenyo mzuri wa kuwa na mwisho mkubwa kuliko mwisho tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tena naendelea kuhubiri namna ya kuendelea. Yaani namna ya kuendelea hata katika wakati mazingira ambayo hayaruhusu kuendelea. Ukubwa wa hatari, madhara yatakayotokana na hatari katika Biblia haikutajwa kwamba Basi huo ndio uje uwe mwisho wa kizazi cha watu wa Mungu. Katika Biblia imetajwa hapo napo watatakiwa watu wa Mungu watokee, wapatikane kuwa hodari, watakaowatakasa na kuwafanya weupe wenye haki wengine watakaokuwa kwenye matatizo kwa sababu ya haki yao. Lakini kipo kizazi kinachotakiwa kiendelee kuwafundisha wengine maisha ya haki katika wakati ambao itakuwa ni hatari sana kukusanyika kwa ajili ya haki. Na ndio maana mnaona sasa tunakusanyika kwa mawenge. Unaona sasa watu wengi hawawezi kuja kukusanyika hapa, kwa sababu hapa tungekuwa tunakunywa pombe, hapa tungekuwa tumeweka vyumba vyote hivi tunasema ni madangulo, ni gesti, ni sehemu ya kuzini, tusingekuwa na pressure yoyote. Hapa tungekuwa tunakaa tunajadiliana jinsi ya kupiga mahali, kusingekuwa na pressure yoyote. Lakini kujadiliana kutenda mema, kujadiliana kupinga mabaya na kuyaonyesha mabaya kwamba ni hatari kwa uzao, kwa kizazi cha unayetenda na kwa maisha yako kwa ujumla. Kwa sehemu kubwa hicho ndicho ambacho kwa mujibu wa Biblia na unabii wa Biblia kitakuwa ni kitu hatari sana kushikamana nacho au kuendelea nacho. Lakini Biblia inataja kwamba kizazi hiki pamoja na kuwa na hatari kinatakiwa kifike mwisho. Kifike mwisho. Kinafika mwisho kwa njia mbili. Kinafika mwisho si kwa kuwaachilia tu watu wema wewe wanakufa kwa sababu wanakufa kwa ajili ya Bwana au wanaenda mbinguni. Hapana. Na kwa namna kadha wa kadha za kutafuta kuwaokoa wasipatwe na madhara. Nimesema mara kadhaa, tarudi katika andiko la Danieli, lakini pengine leo nichepuke kidogo nisome maandiko mengine baadaye nirudi. Nimesema mara kadhaa, watu wema waliokolewa na watu wema, sio waliokolewa na Mungu. Watu wema waliokolewa na watu wema. Yalikuweko majaribio ya kutaka kuwaokoa ili ikiwezekana waendelee na wema wao. Hawakuokolewa na Mungu, na waliokuwa wakiwaokoa, wale waliokuwa wakiwaokoa wale watu wema walikuwa katika hatari. Na kwa bahati mbaya, kitu ambacho nimeendelea kuwafanya muwe na nguvu bila kujalisha mazingira utakayokutana nayo ni kwamba watu wema hawakuokolewa mara moja tu. Baada ya hapo jamii zinazowapenda zikawasihi kwamba msifanye tena kwa sura kama hii, wakaacha. Hapana, waliokolewa mara kadhaa. Wanaokolewa hapa, wanakuwa kwenye maeneo mengine ya wema wao na kupinga ubaya kwao, wanakutwa na tatizo, wanaokolewa tena na watu wema. Ili najaribu kuandaa kwa sababu kwa vyovyote vile kwa yatakayokuwa mbele yetu. Najua mnaweza mkasema ni mapema sana, tungepumzikapo sana tukusanye nguvu. Shetani hawezi kukupa nafasi ya kupumzika. Na yeye anajua ukipata nafasi ya kutosha kupumzika utajikusanya, utamsumbua. Kwa hiyo akipata nafasi ya kupumzika, ya kukuacha upumzike, kusanya nguvu. Lakini ikifika wakati hajakupa nafasi ya kupumzika, jitupe mzima mzima kutafuta uwezekano wa kuendelea mbele pamoja na mtu mwenye haki uliye pamoja naye, ama wewe na imani yako, kwa sababu Lazima wawepo watu watakaofundisha wengi katika nyakati hizo mbaya. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 23. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 23 hadi 25. Ndio. Ndio. Ndio.
Muue.
Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue. Rudia.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 23 anasema, hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamue, lakini hila yao ikajulikana na Sauli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumua. Wanafunzi wake wakamtwaa usiku, wakamshusha ukutani, wakimtelemsha katika kapu.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tunakuwa na maneno ya Mungu anawaokoa watu kwa maajabu, lakini ona namna ambazo Mungu amekuwa akiokoa. Ona namna ambazo Mungu amekuwa akiokoa watu wake katika wakati mgumu, ili lile jambo la kuhamasisha mema, kupinga mabaya liendelee. Si tu kwa njia ile ambayo ni ya kiroho ya Mungu mwenyewe akafanya kitu. Hapana, ni lazima hata wewe uwe hodari. Fikiria, ninamuokoaje? Hata kama namuokoa kwa namna dhaifu ambayo watu watasema Mungu wenu alikuwa wapi? Mna Mungu dhaifu. Lakini kikubwa tu Paulo alipata nafasi ya kuendelea tena kuongea, akawa Paulo aliyeonekana kwenye nyaraka mbalimbali. Lakini kuna maeneo aliyookolewa kwenye namna dhaifu sana. Nadhani kwa watu wa kiroho mnaokuwa mmeokoka sana, ama mtakaposikia maneno ya wasemwao wameokoka sana, njia pekee ya Mungu kumuokoa mwenye haki ni kushuka na moto, ni kushuka na maajabu, afanye maajabu fulani, awapige wale watu, wapigwe, wapigwe, wameanguka, wameanguka, wameanguka. Yaani namna pekee ni waanguke, wapigwe kwa moto. Ni kwamba yalikuweko maombi ya aina hiyo ambayo waliomba watu wa Mungu, lakini palifika mahala mwenye haki au mcha Mungu aliingia kwenye maeneo magumu, akanasuliwa kwa namna za kienyeji, kwa namna za kibinadamu za kawaida kabisa, ila akawa ni Mungu aliyemwokoa mtu yule. Mimi tujipange tujipangavyo. Inawezekana kabisa pengine tukaingia jela ama tukakutana na jambo fulani la hatari baya, tukajua wanatuua na wasituue, wakawa wanatutesa tu, kwa sababu mateso yote kinachoitwa mpinga Kristo kitalenga wewe uache Ukristo. Na nikwambia, Ukristo sio kushika Biblia. Ukristo sio kuomba maombi kwa nguvu kubwa au kunena kwa lugha. Ukristo ni matendo ya huruma yaliyokuwa ndani ya Kristo. Matendo ya kutafuta mtu asionewe, mtu asikaliwe, mtu asiumizwe, kutafuta kumwokoa aliyekaliwa, anayeumizwa. Huo ndo Ukristo. Jina la Bwana libarikiwe. Mpinga Kristo hatapinga washika Biblia, hatapinga washika Yesu. Yesu ni wengi tu, alikuweko na Ba Yesu, alikuweko na Yesu, yuko na Jesus mwingine kule Ulaya anacheza mpira. Kwa hiyo kusema Yesu hakupelekei wewe uwe ni adui wa ulimwengu. Yaani ulimwengu kwa sasa, mtu ambaye ni adui nao ni mtu Unayeamini kwenye usawa. Yaani unayeamini tunaweza tukaishi wote kwa usawa, asiwepo anayeumia. Kama kuna vichache tunavyovipata, tunavyovikusanya kwa kodi ama kwa rasilimali za ukoo zetu, za familia zetu, za nchi zetu, vile tuvigawanye kwa usawa. Hilo ndio kosa linalostahili kufa kwa kizazi hiki. Na mimi nimekwambia na nitabaki kuongea kwamba injili ama uchamungu ama Ukristo ni usawa. Yaani ukishasema na ubiri injili, jua maneno yako ni harakati za kuamini, za kutaka wanadamu tuwe sawa. Amen. Kwa sababu kwa mfano, maana ya kuundwa kwa serikali, serikali huundwa ili zisimamie usawa. Yaani panakuwa pana watu wanaoweza wakawa wanakandamiza wenzao. Yaani kuundwa kwa sheria, ambapo Mungu alianza kuunda sheria na baadaye mamlaka na tawala mbalimbali zinaunda sheria. Sheria zote zililenga wanadamu kuishi kwa usawa, kuishi kwa namna isiyoumiza mwingine. Lakini kulingana na ukengeufu na mambo kuendelea, basi sheria sasa zinaundwa kumkandamiza atakayepigania usawa, atakayelalamikia usawa. Kuna wimbo nimeimba ule wa wafungwa kule. Wako watu wanakuwa wanasema, Mbarikiwa, utaacha lini kuichokonoa serikali? Yaani hapo wewe jua tunachokonoa serikali na kutafuta kiki. Kwa ujue kulia kwa ajili ya mtu mwingine, kumsemea asiyeweza kusema, lugha ya sasa ni kuhatarisha amani. Yaani ni kuichafua nchi au kuchafua dunia. Wanaoitengeneza dunia ni wale ambao watakuwa wakionea wengine. Niliwaambia sera ya mpinga Kristo inataka watu wabaki wachache. Haijachambua awe ni nani na nani. Na wewe unaweza ukawemo. Lakini kwanza pigania kuwa na sauti inayotokana na wingi wa fedha. Pigania kuwa na sauti inayotokana na wingi wa fedha. Na hapo haijalishi pesa hizo utazipata wapi. Kikubwa tu utazipata kwa njia gani, kikubwa tu uzipate. Kwa kadri utakavyokuwa na fedha nyingi, unaingizwa kwenye orodha ya wanaotakiwa waendelee kuishi. Umezipata kwa njia gani? Ndio maana katika ule wimbo nimesema kwa hali ilivyo, kosa kubwa kwa sasa, kosa kubwa linalokustahili kufa ni kutokuwa na hela nyingi. Linalostahili ufungwe ni kutokuwa na hela nyingi, ni kutokuwa na anayeitwa mkubwa mbele au juu. Ndio kosa. Mimi nimekaa gerezani miezi 4 na siku 15, 16 zile. Sijaona ndugu wa kiongozi. Sijaona ndugu wa kiongozi yoyote yumo gerezani. Sijaona kiongozi yoyote yumo gerezani. Sijaona mwenye pesa nyingi yoyote yumo gerezani. Na hata akiingia, hata akili yako itakuwa inakwambia tu ni siku yoyote hatutakuwa naye. Wamo tu ambao ni mbuzi wa kafara ili zionekane mahakama zinafunga watu. Kuna vitu vinaumiza sana. Kuna mambo mnasikiaga mara PC wanatangaza tumekamata majambazi kadhaa. Kuna mtu ameuawa pale, tumekamata walioua wawili watatu.
Sehemu kubwa ya zile taarifa ni kuwaridhisha watu. Lakini wakati mwingine ukamatwa yoyote tu, hata mpita njia, na ndo atakayeambiwa ndo uliyeua kule. Kuna vijana fulani anaitwa kina Devi na kundi lake, wako kama 7. Malalamiko ya vinywa vyao yanasema walikuwa kwenye biashara zao tu. Maadimini, angalieni hao walioingia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa tu kwenye biashara zao. Wakati fulani Wachina si wakaibiwa ibiwa kwenye makampuni yao. Basi wakatafuta tu hao vijana, wakakamatwa, wakawekwa ndani kule Musoma. Wakakaa ndani, wakasota, wakaendelea, wakakata rufaa, ama kesi ikaendelea, wakaonekana hawana hatia. Wanatoka tu nje, wanajua wanaenda nyumbani, maaskari hao hapa, nyewe wenyewe ndio mlioiba na Mbeya, twendeni Mbeya. Wako ndani, alafu wanachosema ni kwamba si tuko ndani, wale Wachina wanaendelea kuibiwa, tunaibaje? Wale Wachina wanaendelea kuibiwa. Kwa lugha nyingi sana, kwa hali ilivyo sasa ya uwazi kabisa, wengi wa unaosikia amekamatwa alikuwa anaua, ndo aliyeua kule Mwanjelwa, ndo aliye, wengi wao kwa vinywa na maneno yao, wengi wao ni mbuzi wa kafara tu. Yaani ni ili ionekane, tuwaridhishe wanaosema wameibiwa, tuwaridhishe wanaosema ndugu yao kauawa, ndo anadakwa yoyote anawekwa. Na inawezekana kabisa, inawezekana kabisa wale wahusika kabisa wenyewe wanawajua, lakini ni watu ambao wameingia kwenye haki ya kubaki duniani. Wameingia kwenye haki ya kubaki duniani. Kwa sababu sasa kuna watu ambao wana haki, falsafa na hali na namna ambayo Freemasons wataendesha mambo. Kuna jamii ya watu ambao watatakiwa waishi na wengine wasiishi, na watakaoishi ni wale tu watakaoshiriki kuumiza wengine. Hata mimi mchungaji wenu ninayo hiyo option, Nikitaka niwe salama, nikitaka niwe salama, niingie kwenye mfumo. Mwanzo sitaanza kuumiza watu, niingie tu kwenye kunyamaza napoona kuna mtu ameumia. Unajua, utakapoona watu wengi wameumia na umenyamaza, ni rahisi siku nyingine na wewe ili wakujue tuko pamoja na wewe, na wewe wakusukumizie, na wewe ukaumize mtu ili wajue hey, kweli wewe tuko pamoja. Lakini jambo la pili ambalo mimi nimeliona kwa mujibu wa Biblia, mimi kwangu ni dhambi kubwa mno kuona mtu anaumia nisitafute kumsaidia. Yaani mimi kwangu najua kama kuna jehanamu, tufanye yani tuna uhakika. Kama kuna jehanamu, mtu ambaye atamuona mtu anaumia asimsaidie, huyo mtu atakuwa kuni sia kuakisia, yani kuni za kuwashia. Atakuwa kuni za kuwashia. Kwa sababu Yesu aliwahi kufundisha mfano ule ambao Nimeusoma mara kadhaa kwamba mtu mmoja alipigwa na majambazi akalala chini. Akapita kuhani akamtazama. Bila shaka kuhani aliangalia tu kwamba hawa waliompiga huyu hawako mbali hawa. Kielele cha kuokoa watu kama hawa, mwisho wa siku hao wengine hawa wanakuaga chambo tu hawa. Unaanza kuokoa wale ndo wanakudaka wewe. Mimi nitaenda kumuombea. Mimi nitaenda kumuombea. Kapita pembeni. Kapita Farisayo pale naye kaangalia pale akasema, najua watu kama hao inabidi kuwaombea na kumaliza vita katika ulimwengu wa roho. Kapita pembeni. Lakini kapita Msamaria wa kimwili na mpagani. Yeye akamhudumia yule mtu. Yesu akasema, nyie wote mnaotaka kumpenda jirani kama nafsi yako, ambayo ndio amri kati ya amri mbili kuu zilizobaki, kumpenda jirani kama nafsi yako ni hivi, fanyeni hivi, hivi kimwili, hivi hizi, huko ndo kutimiza amri ya pili ambayo yafanana na ile ya kwanza isemayo mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili yafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hapo ndipo walipohojiwa, kwani jirani yangu ni nani? Ndio Yesu akaweka mfano wa aina hiyo. Umeona kumpenda jirani? Yule mtu atakayekuwa katika kuumia, tafuta kuhatarisha fedha zako, tafuta kuhatarisha maisha yako, muokoe yule, mpiganie yule. Inawezekana kuja kuniona gerezani mumepata hasara sana, mlitumia nauli nyingi. Inawezekana ni hasara kubwa sana. Lakini nataka nikwambie, kama kuna jirani na utapata credit za kwamba ulimpenda jirani kama nafsi yako, ni pamoja na kuwa radhi kupata hasara ya fedha ili uonyeshe huruma zako kwa jirani yako. Amen. Ninachoongea hapa ni kwamba hii Biblia ilitabiri kwamba kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa. Yaani tutake tusitake, mimi nitake nisitake, sisi tutake tusitake, nyie mutake msitake, kuna kanisa, kuna wateule, kuna watakatifu watapita katikati ya dhiki kuu na watatoboa salama. Sasa katika kutoboa walipewa wajibu ambao wajibu huo lazima ni uhubiri. Yaani ili wafike, ndio maana nasema wengi watafundisha, wenye hekima wengi watafundisha wengi. Hamtavuka kwa kwenda kujificha tu kuomba. Hapana, lazima mtakusanyika. Na katika kukusanyika mtajadili kuokoa. Katika kukusanyika mtajadili kuokoa. Na wa kwanza kabisa mnaoweza kupambana naye kumwokoa ni yule ambaye ana uwezo mkubwa au ni kiungo katikati yenu katika kuokoa. Hapo ndio lazima muwekeze nguvu hapo. Amen. Najaribu kuongea haya, nataka msichoke, msichoke, ingawa hata mkichoka, mimi ninachojua kuna wakati mwingine huruma yenu, moyo wenu, jitihada zenu au hazipunguzi chochote. Dhiki na mateso kwangu yanazidi kuwa makubwa. Kuna wakati mwingine hata nilikuwa hata nikisema Mungu, wale watu kwa sehemu kubwa mimi nikiwa gerezani, kilio na maumivu makubwa ni kwa ajili yenu. Ni ile namna mnavyonihitaji, namna mnavyoweza kuwa muhimu katikati yenu na sipo. Vile ambavyo nitakuwa nawaona mnafikiria, mnaona sijui hata kuendelea kwetu kunaweza kukawaje. Zile namna zile, Ndizo ambazo zinazidisha mateso na maumivu. Kwa wakati mwingine nilikuwa nimwambie Mungu, Mungu, na ndio maana mpaka leo nimesema mimi namsikie sana baadhi ya vitu vya hatari sana. Nimwambia mke wangu na nyie pia nawaambia, mimi sitahusika kuwatawanya nyie kwa sababu ya hatari inayonikabili. Yaani kama hatari itazidi, tawanyika wewe tu. Mimi nitatumia kila njia. Unayetaka tukusanyike, tuombe. Mimi nitakuacha tu, njoo tukusanyike tuombe. Ila itakapofika wakati, yani wewe umeshaona hatari ni kubwa, umeamua ukae pembeni, sitakulazimisha. Ila ingetokea niko tu kule gerezani, nasikia sui karandinga imekuja hapa, amepiga mabomu hapa, wote mmekimbia, hakuna hata wakuja kuniona gerezani kwa sababu ya hatari inayokuwepo. Kiujumla nishawaambia ikitokea awamu ya pili hii kuniona gerezani itakuwa jambo gumu sana. Nitakutana na ugumu sana. Ila ukisikia nipo gereza, siku ya kuona wafungwa, njoo. Hata ukisikia ameshawekwa PC sehemu ya mateso hawezi kutoka, ile siku njoo. Sema nataka kumuona fulani. Hayupo, niambieni aliko. Tuambieni aliko. Unapotoka pale moja kwa moja hapo, kwa sababu dunia sasa waitwao wenye dunia wanataka wakutendee mabaya, ila wewe usitangaze mabaya waliokutendea. Na wewe wakishatenda hayo, tafuta mahala, tangaza juu ya paa, kwa sababu maandiko yanasema lolote litakalofanyika maeneo yoyote litangazeni juu ya paa. Tangaza kwamba nimekuja kumuona mtu ambaye ni kiungo katika kuokoa watu, katika kuokoa walioonewa. Ni kiungo, ni moja ya mshambuliaji muhimu. Nimekuja nimuokoe, lakini sijamkuta, naambiwa yupo. Taarifa zisizo rasmi zinasema pengine yuko kwenye chumba cha mateso. Vyovyote iwavyo, hakuwa mbaya mtu huyu, hakustahili haya yanayotokea, hakuwa ni mtu wa kukutwa na haya. Vyovyote iwavyo, ama kama atakufa, atakufa kwa sababu ya haki, kwa sababu ya neno la Mungu, lakini hakustahili. Zote hizo ni majaribio ya kutaka kumuokoa yule mtu, kwa sababu atatakaswa kwa ushuhuda aliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta wanawaandama sana. Wanawaandama sana. Mnaposti sana na nyie. Mnaposti sana. Mnajiweka weka sana. Zile zote ni mamlaka za kuzimu zinazo operate na kuendesha fahamu za watu, ili mtu kwa kujua na kutokujua awe anakandamiza uwezekano wa haki na wenye haki kuwa salama. Amen. Tumeona Paulo hapo. Tumeona Paulo hapo anaokolewa kwa kushushwa kwenye kikapu. Ndio Paulo ambaye unasoma nyaraka zake. Huyu Paulo ambaye tunamsoma hapa, hizo siku anazookolewa ndo alizotoka kuokoka. Ndo anahubiri hapa kwenye Matendo ya Mitume 9. Akatoka kuokoka, anahubiri, kapatwa na hatari, kashushwa kwenye kikapu. Safari inaendelea. Huyu Paulo hapa wangemwacha wamuombe Mungu tu. Hizi nyaraka tunazosoma kwa Wakorinto usingeziona. Hizi nyaraka tunazosoma kwa Galatia usingeziona. Ameziandika katika mazingira ya Mungu kumuokoa kwenye namna dhaifu. Lakini wewe leo unatiwa nguvu na nyaraka alizoandika baada ya kuokolewa kwenye mazingira dhaifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mfano awamu hii tu, nimetoka gerezani kwa namna dhaifu sana, si ndio? Dhaifu ya kulipa faini ambayo kwa tuliokuwemo wakati hukumu inasomwa mle, mioyo ilikuwa inadunda na dunda tu kabisa, jaji anaelekea wapi? Na kwa sehemu kubwa alikuwa anasoma anaelekea eneo la kuonyesha kwamba yani hapa mnapigwa adhabu kubwa kuliko iliyokuwepo.
Baadaye anageuka ni kama anaanza kusoma eneo linaloonekana ni kama anaweza akawaachilia, anageuka anaanza. Ikawa tu ni hivyo tu. Ni hivyo tu. Ambao hamkuwemo mle ndani, Mungu aliwahurumia. Waulizeni waliokuwemo mle ndani. Alexis ulikuwemo? Haukuwemo? Na hapa sasa ni kama kuna aliyekuwemo mwanaume. Alikuwemo Doni, mzee wa kupenya. Sababu nyewe wengine mnataka mpaka muje muchaguliwe. Hey. Kuna maeneo mengine lazima ujione unafiti, unaweza ukafiti kuliko ile mwingine. Hiyo ndo nawaandaa tu. Mwe mnaelewa. Kuna maeneo lazima ujione wewe unaweza ukafiti kuliko ile mwingine. Mmoja muulize Doni na mtu mwingine aliyekuwemo. Hukumu ile inasomwa ya jaji ile inasomwa karibu maeneo matano, inayumbia upande wenu, mnajua tu yani leo tumekwisha. Inageuka, inaanza kuyumba upande wa pili, mnaona ni kama twaweza kunasuka hapa. Inageuka, na kwa kipande kikubwa upande wetu ilikuwa inaonyesha, na mara nyingi ndivyo inavyokuwa. Kama inaweza ikakupa nafuu, itasoma kukukandamiza kwa mambo mengi, na mbele itakupa unafuu. Mara nyingi ndio njama za waamuzi na mahakimu wanavyofanya kazi. Ukishaona tu inasomwa hukumu, unaonekana una haki, una haki, una haki, ulionewa, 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 ulionewa. Jipange, inaenda kugeukia mwishoni sehemu ndogo sana, kwamba ila pamoja na kuonewa kote ulifanya kitu moja, mbili, tatu ambacho kilistahili utiwa hatiani na kupewa adhabu uliyopewa. Hata hivyo adhabu ilikuwa ndogo, tunakuongezea adhabu fulani na fulani. Sasa pale nikiwemo hata mimi mwenyewe, lakini mimi kwa ajili yenu, kwa sababu nilikuwa najua pale pana vifo vya watu kadhaa vinakuja. Kifo changu kilisha saini tayari. Mimi nilikuwa najua kuanzia pale kuna staili nitakayoondoka pale mahakamani, hawajawahi kuona mtu akiondoka vile. Yaani kwa vyote vile nilijua maaskari watabeba. Na watabeba nikiwa ninaongea kila kitu kilichoko ndani ya gereza na kusema najua hakimu, judge, umeidhinisha kuuawa kwangu, niko tayari kuuawa, lakini uweze kufahamu. Ningeanza kuongea pale, naongea mahakama yote inafahamu kuna tukio jipya limefanyika ambalo haijawahi kufanyika, na ambayo mpaka niko kwenye gari walilonipakia naongea tu, naingia kwenye mlango wa magereza naongea tu, kwa sababu nilikuwa nimefahamu mipango kwamba hakuna upole nitakao kuwa nao utaniacha salama. Kwa mwisho wa siku, acha kama ni kufa nife wakati nafanya kila ambacho kwacho nimewekwa kwenye matatizo. Sasa kufa kwangu mimi nilijua hicho ni kitu ambacho tayari, lakini nyie wengine pale, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho wa siku tukaja kutokea kwenye tundu bovu dhaifu sana, dhaifu sana, dhaifu sana, la kupigwa faini ambazo jambazi hawezi kupigwa. Faini ambayo jambazi hawezi kupigwa faini aina ile. Hakuna faini unayoweza kupigwa 100% ya faini. Faini ina chanzo. Kama ilianza milioni 1 mpaka milioni 10, kosa la kwanza lazima faini iwe kwenye inapoanzia adhabu. Kama adhabu imeanzia miezi 6, kosa la kwanza la kosa husika lazima ufungwe kwanza miezi 6. Kama kosa faini yake imeanzia milioni 1, lazima kwa kosa la kwanza kwanza upigwe faini ya hiyo milioni 1. Na wakati huo kama umetumikia kifungo, jaji lazima akalkulate apunguze.
Zile siku ulizokaa zigawanye miaka uliyokuwa umehukumiwa au uliotakiwa kuhukumiwa. Agawanye kila siku ingelipwa shilingi ngapi tukigawa kwenye hii milioni 1. Lakini pale kile kima cha mwisho cha wale wahalifu waliokubuu ndio faini tukapigwa. Kupigwa 100% ya kiwango cha juu ni ya yule ambaye amekubuu kwa makosa ya sheria zao. Tukapigwa hiyo. Asante Mungu kwa mioyo yenu. Tukatoa hiyo. Alafu tumekutana, tuko pamoja. Mioyo imetulia kwa kiwango fulani, kwa kiasi fulani mioyo imetulia na maombi yamepungua na kulia kumepungua. Tukiimba vinaimbika, tukicheza vinachezeka. Lakini tumeokolewa katika namna dhaifu sana. Na inawezekana hata mtu mwingine ukawa unaona ni aibu Mungu huyu kutokuokoa chochote. Ndio hivi kwa kina Paulo hapa, si ni aibu? Si ni aibu kutolewa kwenye kikapu kushushwa? Si ni aibu? Lakini hatusomi nyaraka za Paulo. Hatujafaidi utumishi wa Paulo baada ya pale. Amen. Kwa nataka mioyo yenu inaweza ikaja kukungua, mkaanza kusikia, kwanza kuona watu wanaambia Mungu gani ambaye hawatetei? Mungu gani ambaye haonekani? Yaani mjue tu mmepotea, mmekosea. Mimi ninachokwambia leo ni hiki. Kwa hali yoyote, watu wema wakati wa mateso yoyote, kwa mujibu wa Biblia hii, walitakiwa waendelee mpaka mwisho wa mateso hayo na watoboze watokee upande wa pili wakiwepo ambao hawajafa. Wakawepo ambao hawajafanyeje? Hawajafa. Kwa mujibu wa Biblia hii, haijataka tu hawa watu waende wakajifiche kila mtu peke yake, hamtatoboa. Kwa mujibu wa Biblia hii imetaka watu hata kama wakienda kujificha watafute namna nyingine, wakati mwingine wakusanyike, wafundishane, wawatakase wale walio kwenye matatizo, wawatakase kwa shuhuda, wawatakase kwa maombi, wawatakase na kusema Mungu wakumbuke ndugu zetu hawa, mkumbuke ndugu yetu huyu aliyeko kwenye matatizo haya. E Mungu muokoe, e Mungu muokoe. Kweli Yakobo kakatwa kichwa, lakini Petro muokoe, Petro muokoe Bwana, Petro muokoe. Hatuna la kufanya, lakini Petro muokoe. Kila tunalolifanya halizai chochote, halitokezi chochote, lakini muokoe. Mkishaomba hivyo ni rahisi sana pia hata Mungu kukupa maarifa. Kaguse pale, kafanye kile, kajaribu pale. Kwa sababu nimekwambia Mungu aliokoa watu. Ngoja tusome tena mfano mwingine wa Paulo hapa. Some mfano mwingine wa Paulo hapa. Some mfano mwingine wa Paulo. Kwanza tuanzie hapo wanapomkataza asikii. Paulo, Matendo ya Mitume sura 21 mstari wa 13. Mstari wa 12. Tuanzie hapo wanapomkataza. Hapo kwa sehemu kubwa unaweza kukuta tu hata nyie tu mnashindwa tu kunifikia. Hata ila tungemfikia mchungaji, tungemfikia, tungemwambia aache tu, amhubiri Kristo. Yupi? Mbona nipa kazi ngumu sana? Eneo pekee la mimi kuwa salama peke yake ni kuacha uhubiri, kuacha kanisa, nitoroke nchi au niwatoroke. Ndio eneo pekee la mimi kuwa salama. Pengine niende sasa ambako watu hawako. Kwa sababu mimi hata niende Marekani, mimi nitahubiri dhuluma, kwa sababu hizo nchi za Marekani ndo zinazodhulumu, ila zenyewe hazidhulumu watu wao. Zenyewe zinadhulumu mataifa mengine.
Hata niende Marekani mimi nitaongea lugha ya kupinga dhuluma mpaka Marekani, Canada watasema ise, wewe ni raia, ni mwanadamu usiyestahili kuishi. Hata waambie yule paka la jiko na hata wengine. Niwahi kuongea hata nikiwa gerezani nikasema Mungu, mpaka leo hii nasema Mungu, inawezekana hawa watu nitakaa nao lakini mwisho bado watakuja kuzidiwa, hataenda popote. Watawanye tu. Watawanye tu, alafu mimi nisaidie nikaishi kwenye moja ya pori ambalo sitakuja nikutane na mwanadamu yoyote. Kule nikaishi kwa kula chochote nitakachokula kikuta kule, hata udongo, hata mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaishi tu kule. Mwisho wa siku nakuja kuyasoma maandiko haya. Naona maandiko yanaonyesha kati kati ya dhiki iliyo kuu watu wema wataishi. Wapo watakao uawa, wapo watakaotekwa, wapo watakaofungwa, lakini wapo watakaoanguka wawatakase, wawasafishe, wawazungumzie kwamba hao hata kama mmewafunga hivyo, hata kama mnawatesa hivyo, hao sio wabaya wa kufanywa hayo. Mpaka wale watu wanawaacha, wanasema ngoja tuwaache kwa muda, lakini tuwatishe. Acha kabisa kuwa mwema, acha kabisa kupinga mabaya. Dunia unayoishi inataka wale tu watakaoonea watu, watakaotesa watu. Hebu jiunge. Mbona wewe tayari una sifa zako. Kwa mfano mimi nikisema nijiunge, Nafahamu wale chama fulani walikuja kuniona siku moja kabla ya jambo lao fulani hivi. Walikuja kusema nini? Kama mkujua, walikuja kusema Bwana, tunatarajia kesho kwenye jambo letu utakuwepo. Ndio maana tumekuja. Akaja mtu wa kuheshimika. Ni kwamba tu amfuatilii mambo kujua yule aliyekuja ni nani. Lakini ilikuja gari fulani hapa na mtu fulani mwenye walinzi akaja hapa, kwa sababu tayari wakawa wameshaongea ongea huko, mshaongea ongea huko, Mbarikiwa atakuwepo. Mimi nikaletewa habari na mtu fulani wa ndani. Akasema bwana, tunasikia utakuwepo pale. Ila jua ndio umetoka gerezani, unaumwa, umepaniwa, umepangiwa jambo baya sana. Na asante Mungu, mimi nilikuwa nimeshapanga safari ya kuondoka siku moja kabla. Kwa hiyo katika kuja akasema yani mimi nikiwepo pale tu ni mafanikio makubwa sana. Hata nisipoongea, hata nisingeongea, ionekane tu niko pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako wengine pia wale wa upande mwingine nao wenyewe walikuja, jambo lako ni dogo, ni dogo, tukae tu na wewe, tuwe pamoja huku. Hautaziona hizi tabu zote zinazokukuta, hautaziona, na utakuwa mwanzo wa wewe, familia yako, kanisa lako kuishi kwa haramu starehe ever before. Mnaonaje? Nimewakosesha wanangu. Yaani hivi sasa hivi mngekuwa mnakula bata.
Mngekuwa mnakula bata. Haleluya. Lakini hapa mmekusanyika, viroho vyenu viko juu juu, havijui nini kitatokea. Na asante Mungu hamyajui yote. Mngekuwa mnayajua yote hadi hapa mungepungua. Na mimi pamoja na kujua mnajua ni roporopo, wewe jua tu siwaambii yote. Ningewaambia kila kitu. Mngekuwa mnaishi kwa pressure kila wakati, ambayo hata msingesikiliza ninachohubiri. Bwana Yesu asifiwe. Naonaje hamtakuja mnishauri? Kama mzee, jichanganye tu nao. So pande zote mbili tatu zote nikijichanganya kule, nikipatwa na tatizo la kwenda gerezani, inawezekana usiende mwendo mrefu sana, zitanipigania haraka sana. Lakini niko hapa, niko na wala saba wenzangu, niko na wala pili, niko na wala ambao hawajui hata wanaweza kaingia ofisi gani waongee nini. Hao ndo wanaopiga vigeregere, endelea hivyo hivyo baba, endelea na msimamo, endelea na msimamo, komaa mzee, tunakutazama, tunajifunza. Komaa tu, komaa. Yaani we mzee ndo wale wanafunzi wa zamani, yaani wale ndo wale mitume wa zamani, komaa mzee. Lakini likinikuta ni wazee ambao mtakuwepo tu hapa, wewe Yesu, huku ni macho yako kule, wewe Yesu, wewe Yesu, muokoe mzee. Lakini kama chochote kinaweza kikatokea hapa, utajuaga wewe utakachokifanya. Wewe Yesu. Sehemu kubwa ambayo komaa mzee, wewe ni wale mitume. Wewe ni mtume wa 13 katika wale mitume 12 wa Yesu. Komaa mzee, wewe ni shujaa. Barikiwa, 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 nenda. Go, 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 nenda. Isipokuwa kwa moyo mkuu kabisa. Bado nayamini maandiko na mwimba tenzi aliyeimba wanyonge wakawa mashujaa na wapole wa kunena wakaweza kunena. Bado naamini kama ni kuokolewa kuliko kukuu, nitaokolewa kwa ushuhuda, nitaokolewa kwa haki, kwa haki yako Bwana niponye, na kwa ushuhuda wenu mtakaoshuhudia. Haya, ngoja niwape mfano mdogo niwaeleweshe. Hawa ambao wamekuja mwishoni huko wameonekana tumekuwa nao. Wametokea kwa sababu gani? Wametokea kwa sababu gani? Kwa sababu ya shuhuda zenu na kelele zenu ambazo zimeongelewa mpaka karibu kila mtu amefahamu yule ni mtu mwema. Na naweza kuthubutu kuambia wamejitokeza wakati jambo limeisha kabisa. Yaani nathubutu kuambia hata wasingejitokeza jambo, matokeo yalikuwa hivi yalivyo. Sababu tayari mlishakuwa na nguvu kubwa sana. Yaani hata wasingejitokeza, na inawezekana hata faini, kwa sababu faini ilikuwa iwe milioni 1 siku ya Jumatatu ya tarehe 12. Walipojitokeza wakasema, mnajifanya mna umoja, wameingia na watu wengine. Basi wewe tuahirishe, tuwavunje nguvu hao, alafu tuwapige faini ya kutosha.
Faini iliyokuwepo siku ile tarehe 12 kwa haizidi milioni 3-5 hivi. Amen. Lakini walitokea kwa sababu gani? Walitokea kwa sababu ya ushuhuda, na wao wawe sehemu ya washiriki kuonekana. Wameokoa, na hatupuuzi kuokoa kwao, hatupuuzi ule moyo wao. Lakini mpaka kesho kama Mungu ataniokoa, ataniokoa kwa haki niliyo nayo kwake, na ataniokoa kwa ushuhuda wa neno langu na maneno yenu. Amen. Sasa unaonaje, tuna nafasi ya kuepuka upepo ulioko huku mbele. Nafasi ya kuepuka. Mimi nitoroke nchi. Nitoroke nchi. Ni njia ya kuepuka. Niache kuhubiri, hubirianeni wenyewe. Kwa kweli hata kama tu Mungu angekuwa anaruhusu tu, anaruhusu hususan la kuhubiri. La kuhubiri ndo ningeacha haraka sana. Kugeuka tu niwe mshirika. Sababu kuwaleta watu kwa Yesu ambako kwingine mnaniambia mimi sikujui. Huko siwezi. Ila la kuhubiri tu, la kuhubiri hilo ni kwa sababu yani miaka yote niliyohubiri mimi sijawahi kuona kuwa ni kitu cha maana. Mimi nimehubiri kwa sababu natumwa, naagizwa, nasimamiwa. Yani ndio njia pekee ya kuwa hai. Na hata kama nakufa basi kufa kwa namna yenye uheri. Ndio maana mimi nahubiri. Nje na hapo sijawahi kupenda mimi swala la kuhubiri. Sijawahi. Sijawahi. Yani kuwa mchungaji sijawahi kupenda. Kuwa mhubiri sijawahi. Nachosema wanangu, mna nafasi. Mnaonaje? Natakiwa mimi baba yenu niwe salama. Natakiwa niwe salama ili mpumuepo. Jibu lililokuwepo ilikuwa hapa tusikutane, tusifanye ibada. Kwa sababu asiwadanganye mtu kwamba sijui ni vyombo tu hivi, sijui hamna ibada yoyote yenye makusudi mema haiwezi kufanyika. Na ukiwafuatilia kwenye vikao vyao wanasema ibada kabisa ile hatuna shida nayo. Shida tulio nayo maudhui ya ibada. Yaani yule mbarikiwa, yule kiongozi yule. Sababu yule ndo anayepandikiza moyo tusioutaka duniani. Na jamaa linaonekana hakuna njia ya kuliadhibu, kulitesa libadilike. Yaani hilo ndo tatizo, maudhui. Shida sio ibada, sio kukutana. Shida ni maudhui. Nia ya kupandikiza wema na hasira ya kuchukia ubaya. Hiyo ndo inayotukaanga. Na niwaambie hamna taarifa zote na sitawaambia zote, endeleeni kuja tu. Ila saa yoyote mkutane na gumu kuliko saa yoyote. Na litatengenezewa propaganda kubwa ya kuonekana mchungaji wenu sijui amebaka, sijui amekosea masharti haya, na nyewe mnaanza ona sasa mzee kama hapa. Kama hapa, kwani alizembea tu hapa? Wewe fahamu akutukanaye cha kuitusi. Yaani mtu kama anataka Hebu kaone Yesu alivyo wajifanya Mungu, wakataka kumuua. Kwa nini unafufua mtu? Unawaambia mtu ajitwike godoro siku ya Sabato, wakataka kumuua. Siku wanayomuua, baadhi ya waliomtuhumu kwamba ndio waliotaka kumuua hayakuwa mashtaka waliomshtaki nayo. Waliinua mashtaka mengine tu, sio yale waliokuwa na mtuhumu nayo. Ndicho kitakachotokea. Hawa jamaa mwisho wa hatua huibua kaeneo ambako wanajua mtaelewa kirahisi na nyie. Hatutafungwa, hatutateswa kwa sababu ya uzembe fulani. Haleluya. Tutateswa kwa sababu ya nia yetu iliyonyooka. Ila leo eneo ambalo nimetaka niongee sana, hii Biblia imesema, hii imesema, na mimi naiamini sana. Unajua kwa nini pia naiamini sana? Naamini ninavyoona mimi kutoka na kukutanapo na nyie. Kwa sababu hii ni hali ambayo mizimu na mashetani walishajua huyu akitoka huyu tutaumia. Ifanyike kila njia huyu asije akatoka milele. Nimetoka, tumeonana, tumeongea. Nimewajenga baadhi ya mambo yaliyokuwa ndani ya moyo wangu kwamba nikitoka ikiwezekana niongee na watu, niwajenge mawili matatu, niwaimarishe. Nimeshaongea. Na nina uhakika hata kama nitaingia mupate kashikashi hapa na pale, ila nahisi kuna nguvu mtakuwa nayo. Kuna nguvu mtakuwa nayo. Kwa sababu ya haya machache tu haya niliyohubiri haya. Ni kweli yalikuwemo mengi moyoni. Nasema nikitoka nikipata nafasi ya kuja kuongea na watu kwa mapana, nitawajenga sana kwenye maeneo 1, 2, 3. Ili wakati wowote wawe hodari, wawe mastadi, waweze kuendelea kujua Biblia hii iliahidi dhiki itakuwa kubwa sana, lakini wako wateule watafika mwisho. Wako wateule watafika mwisho. Na mimi naona kwenye kanisa hili pana watu, pana wateule wa Mungu hapa. Kwenye kanisa hili kama watatokea ile mizeituni miwili penye kanisa hili na watu niliowahubiria kokote waliko duniani, watatokea kanisa la Mungu litakalofika mwisho katika wakati wa dhiki kuu. Iwe ni hii ndio dhiki kuu ama inakuja nyingine karibuni. Ila nawafundisha mbinu na maarifa. Usidhani tu ukienda mwenyewe ukajichanganya na ulimwengu uko na biashara utatoka, hutoboi. Ukajichanganya na wewe utafute sauti, uingie kwenye chama, na wewe uwe mbunge, na wewe uwe diwani, ukadhani utatoboa, hutoboi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema hata kama tuna nafasi ya kwamba tunaweza tukachaguliwa kuwa mbunge, kuwa diwani, kuwa nani, lakini kwa upepo ulivyo, nimeona marafiki zangu fulani mahali fulani, naona ni kachuchumaa, chuchuma, ndio unaiona nia ya Mungu bado imo ndani, lakini unamkuta kwenye rafu zote, rafu zote zote, yaani ubaya wote au mwingi unaojua wanadamu wanaufanya, unamkuta yuko pale. Lakini kuna maeneo tu unaikuta ile nia ya Mungu ya ndani inainuka, na yeye anashuhudia, anasema hili sitashiriki, hili sitashiriki. Lakini wakati huo nafsi yake inamwambia umeshashiriki mengi. Mimi kama angenielewa, wahi kumwambia wakati fulani, sio mmoja, watu kama wawili watatu waliosema, Mbarikiwa, sisi tunataka tuokoe jamii hii, lakini tunataka tuingie kwenye maeneo yale yale machafu. Tutavaa kama wao, Tutakula kama wao, tutaongea kama wao, tutaonekana kama wao kwa kila kitu, lakini tutakuwa na jambo letu. Mimi niwahi kuambia wale ndugu zangu, nikasema hivi, mimi naamini mtaniona na waunga mkono kwa mambo mengi sana mema mtakayofanya. Lakini kwa nini pia tusiamini njia nyingine? Na mwingine atokee anayeweza kuokoa, ambaye hatajichanganya. Yaani hatajichanganya, hatazama kwenye matope, kwenye kinyesi. Kama yeye anyoke tu. Mungu akimwokoa ameokoka, akifa ameokoka. Kwa nini msiamini pia kwenye dunia anatakiwa awepo anayeweza kuokoa kwa njia iliyonyoka kabisa ya haki? Ni kweli? Wasikia wanasema hiyo mchungaji, hiyo baba, tunakuamini, tunakuelewa. Wewe ni chombo cha Mungu. Tunakuamini, tunakuelewa. Wewe ni chombo cha Mungu. Ila hiyo njia haiwezekani. Sasa mimi nikikaa nikisoma hiyo Biblia naviona vizazi vya waliokufa wakitaka waokoe kwa njia iliyonyoka. Lakini nakiona kizazi kilichotokea mwisho kikaokoa, kikapita pale pale walipofia wengi. Amen. Na kile kizazi mimi nakiona kiliheshimika sana. Sana. Kiliheshimika sana. Ndio maana hata tu hapa katikati na nifikiri nikasema, lakini unaweza ukawa salama sana ukijichomeka kwa hawa jamaa. Si sasa hivi wanaongea jambo jema. Wanaongea mambo mema, lakini kakaa sio kwa muda mrefu. Maana inabidi nijifunze lugha yao. Nijifunze lugha ya Kikaldayo. Hiyo karama walikuwa nayo akina Daniel. Mimi nitazungumza tu lugha ya mbinguni. Mimi nitazungumza tu lugha ya wanangu, mimi naambia bila shaka kwa mliokuwepo zile siku mbili za mwanzo zile, pengine mliona vitu fulani hapo, mliona tayari vile vilikuwa vinaonyesha tu kabisa ndio mwisho wa mateso yako Mbarikiwa. Ndio mwisho wa mateso yako. Jichomeke huko. Lakini nikakaa. Ni kweli nilipokuwa na shida nikiwa gerezani, walipokuja nilizungumza lugha yao. Nilizungumza lugha yao. Ingawa wao pia walijitahidi sana wazungumze lugha yangu. Amen. Wao pia walijitahidi sana wazungumze lugha yangu. Kwa na mimi nikafanya kama nazungumza lugha yao. Na bado unaweza ukaniona wakati mwingine na mahali pengine nikizungumza lugha yao. Lakini mimi naamini sana. Naamini atokee mtu. Atokee mtu anaweza akapita sehemu iliyonyoka tu kama ni kufa na afe. Kuna kitu sijajua kama mmekifuatilia na mmekielewaje. Pana vyama vinavyoonekana vina nguvu na uwezo ukatoboa nje ya vyama hivyo. Lakini pana watu wameinuka ambao hawaonekani wako kwenye chama gani. Wanaitwa Sauti ya Watanzania. Wale mimi siwajuijui vizuri, ila katika kuangalia nasema wameushika kwenye kunitia moyo kwamba lakini unaweza ukabaki kwenye njia ya haki tu, Mungu akaja kutokea huko.
Kwa sababu wale watu unakuta hawana uwezo wa kusurvive kufanya mikutano wao kama wao. Lakini wakienda kwenye mkutano mmoja wapo, ndio sauti zao ndio moja ya sauti zenye nguvu sana, zinahitaji kusikilizwa. Wakiongea kwenye mitandao humu, wanayoongea yana nguvu sana. Lakini nahisi, sijui mipango mingine kama wako ndani ya vyama hivyo. Wewe acha yote hayo. Sijajua kama wako kwenye vyama hivyo kwa namna gani au la. Lakini wana msimamo sana kutokumezwa na chama kimoja wapo. Wana msimamo sana. Hii ni kwa sababu za wazi kabisa najua. Wanajua dhamira ya vyama vingine vile haijanyoka sana kama wao. Lakini ikumbukwe ni vigumu sana kutoboa. Ila mimi nimesema mpaka hapa wametoboa. Kwa sababu ule uzito tu walio nao ndio kutoboa kwenyewe. Ndio kutoboa kwenyewe. Na mimi nikikaa nasema hivi, mimi siwezi kupita katika njia iliyonyoka tu ya haki. Mimi nasema inawezekana hapa nikipotelea hapa nimeweza. Hata nikipotelea hapa nimefanyaje? Nimeweza. Nitakutana nao wote wote, yani pande zote nitakutana nao, nitaongea nao, nitakaa nao kirafiki, na inawaudhi kweli kweli wakisikia nimekaa na wa upande ule, nimeongea naye, kwa sababu katika kuokoa ama leo hii nimenasuka, wapo wa upande wa watesi ambao waliwazunguka wale watesi wakatafuta njia watafute kuniokoa. Huyo mtu ni mwema tu. Hata Yusufu Arimathaya kwenda kumfukia Yesu, kumzika Yesu, wakati alikuwa sehemu ya walioua, bado lile tendo alilotenda linatajwa kuwa tendo jema, tendo la heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimetoa nafasi, nitaongea ongea sana na watu tofauti. Na wewe jua tu nimeshaongea na watu unaowadhani na usiowadhani. Yaani nimeongea na watu unaowadhani na usiowadhani. Wako waliojaribu kuingiza miguu na mikono, twaweza kukunasua hapa. Nimeongea nao. Lakini nafahamu wakikutana na upepo wenyewe wa kisulisuli, watayatumia yote tuliyoyaongea kuwa silaha ya kunichinja. Na asante Mungu, mimi kwa mtu wa aina yoyote naongea lugha ya aina hii. Kwa hiyo hata aende akaseme amesema hili, atakuta na kule wanamwambia hata kwetu alisema hilo. Sasa nirudi hapa. Nasema bila shaka nataka kupumzika, si ndio? Nataka mpumzikepo mzee. Usichokonoe mambo. Nyamaza. Kwa mfano ya wafungwa, yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini kwani ukisema unawaokoa sasa? Yanakuhusu nini? Si nyamaza tu mzee. Si alishatokea ya kutokea, yaache. Nisemage nini sasa? Hubiri injili ndo ipi? Nilete watu kwa Yesu ndo wapi huko? Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni wasihi. Kweli ni watu msioweza kuingia ofisi yoyote kufanya chochote. Lakini mnawezaje kusali ili kanisa pamoja na hatari hizi? Mnawezaje kusali? Mimi nadhani Mungu anawaamini.
Mimi nadhani Mungu anawaamini, mnahitaji tu hekima yake iliyo ndani ya mafundisho yake. Na ndio maana imeandikwa watafundishwa wengi kwenye wakati huo. Na huenda Mungu amenipa nafasi hii niongeepo haya, alafu hamtakuwa wote ambao mtajitupa wazima wazima. Hamtakuwa wote. Lakini huenda kuna watatu wanne mtajitupa. Katika kujitupa kwenu kutaokoa mambo. Msema tutakaa chini tukubalie tu kirahisi hivi, msifanye ibada kwenye ibada yenu, maudhui ya ibada tutaya control sisi, mtasema hiki na hiki. Jamani, ili tu tupumzikepo, tuwe salama. Kote ni kufa. Kote ni kufa. Heri ufe ukiwa umesimama kuliko uishi ukiwa umepiga magoti. Kuliko uishi ukiwa umechuchumaa, nako ni kufa. Hebu jaribu tu uchuchumae toka jioni mpaka asubuhi. Jaribu uchuchumae hata kwenye maombi. Jaribu upige magoti hata kwenye maombi kwa masaa mengi. Kote ni kufa wanangu. Ni afadhali ufe ukiwa umesimama. Kufa wakati watu wanajua kabisa ulishikilia kile kilichokuleta kwenye matatizo kwa sababu ya wema mpaka siku ya mwisho. Kwa mfano mnaweza kusema, mchungaji, acha sasa mahubiri yako yasionekane mtandaoni, acha sasa. Usiseme chochote mtandaoni, acha. Acha mchungaji. Tumeshasikia kule mipango hii kwa sababu umeonekana wimbo wako. Acha baba. Wewe jua unataka nife kienyeji sana na utakuwa sehemu ya watakao nitukana kwamba alipoyumbishwa tu aliachilia hicho kwa ameshika. Na Mungu akaona hafai kuisha, akaamua kumuulia pale. Wewe tena uliyesoma sana maandiko ndiye utakayekuwa wa kwanza kuhubiri imani yangu dhaifu nilipokutana na mazingira magumu. Kama nilivyowaambia mara kadhaa, mimi ni mmoja kati ya watu wenye akili. Ni kweli nimefanyika kama mtu fulani muoga, tu kinisikiliza nimekuwa makini sana. Mimi ndio maana hata nyimbo ninazoimba mimi nazirudiaga zaidi ya mara 10. Wanasema mzee wa kupitia amekuja. Sio kwamba ule niliotoa wafungu umeisha. Alimada msiyatoa video yake na kuna vipengele bado nataka kuviweka. Na kipengele nisahau katika kule kulala, wanalala kwa kuputukirana, kwa kuwekeana makalio usoni au miguu usoni, kale sikukaweka. Takaweka kale. Kwa nini naalili sana? Naalili kwa sababu najaribu nitumie lugha iliyo rahisi kueleweka. Jua tu pia ni mtu mwenye kuwahurumia sana msiumie. Ila nina mipaka na kiasi. Sitaki niwahurumie mpaka muje mnitukane. Sitaki niwahurumie mpaka muje mnitukane. Sasa mzee, kwa mfano, simeona hii lugha mnayosema, alisema ataanzia alipoishia. Nikimekiona kigugumizi cha Adonai hapa. Ameanzia karibu kule kule alikoishia. Nimekiona kigugumizi fulani wakati naongea hapa. Sijanukuu vizuri neno lake. Lakini akili haimwambii, yani haimwambii kabisa kweli aseme nimeanzia nilipoishia, anaona hapana ni kujidanganya nafsi. Mzee amekuja awamu hii amekuwa mpole kidogo. Ile hayumo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wewe fahamu, mimi nisingekuwa na wajali nyie, nisingekuwa na wajali kwa lolote. Mimi hakukuwa na tatizo lolote kuanzia pale nilipoishia. Lakini ukiona sikuhusika kwenye ile siku muhimu ya wale jamaa, niliwahofia nyie. Na kweli ningeingia pale pangechafuka, pangetifuka. Lakini nikasema ya nini? Acha wanangu wamezepo mate, acha wanywepo chai ya moto ishuke, walalepo usingizi. Jumamosi, Jumapili waamkepo wazione ni siku. Tumeziona ni siku, sasa ni wiki mbili. Mimi nawaahidi kitu kimoja, sitahofia kuumia kwenu kiwango cha kuwafanya muje mtukane imani yangu. Niona nitakuwa nikitokea, ingawa namna tu chache zilizotokea, vyoo tunavyozipima wewe ziko salama, zimeshaharibu. Vyoo tunavyoona ziko. Sasa mimi nimekwambia mimi ni mtu makini, ninao uwezo wa kutumia lugha unayotaka niitumie, lakini ifanye kile kile ulichokikataa kwenye lugha nyingine. Umesikia? Narudia tena hiyo lugha. Mimi ninao uwezo wa kutumia lugha uliotaka niitumie, ikafanya kile kile ulichokikataa kwenye lugha nyingine. Kwa hiyo mashetani yamejua tatizo la huyu sio lugha gani anaongea, tatizo la huyu ni moyo gani alionao. Tatizo la huyu ni moyo gani alionao. Huu moyo ndio utakaotuyumbisha. Na kwa kweli hata wakitafsiri kama wanavyotaka wakaanza kuambia unaona alizidi hapa, na wewe utakubali kweli alizidi. Wamekuletea moyo ili niliongea ni lile lile. Amen. Swali nalouliza nasemaje? Tupumzike. Nitoroke nchi. Wenyewe wanasema shida walio nayo ni mimi tu. Nyie mkiendelea kuabudu hawana tatizo. Ingawa wanaweza wakawadhuru kwa sababu yangu. Naonaje? Nihamiepo mahali fulani kwenye miji ya mbali sana, ambako boda boda tu ni 80,000. Na ndio inayoweza kufika, na dereva haya mapakia na matairi mengine ya spare manne, mawili ya mbele, mawili ya nyuma, ana pampu na kila kitu. Unatembea kwa mguu wiki mbili kwenda kufika hapo, alafu ndo unapoishi. Ndio eneo pekee ninalotaka Mungu angenipa nafasi nikaishi. Nje na hapo, ukitaka mimi nihubiri, ukitaka mimi nionekane, we jua tu nitaongea ambalo ni tatizo kwa watu. Kwa mfano haya ninayohubiri haya leo nimesema yatolewe sio haya. Wewe ukiyasikiliza hivi yana uadui, yana ubaya fulani. Ila nakwambia leo haya yangekuwa live haya, kesho kungekucha tofauti. Haya leo, haya niliyoongea leo, Leo haya yangekuwa live haya, kesho kungekucha tofauti. Lakini umeona ni hivyo jaradia. Si umeona ni hivyo jaradia? Ila sio kwamba yaje yaridiwe, hatuyarushi leo wala mtayaweka tu wakati fulani mambo yakiwa mtaposti lakini yanakuwa private. Kwa mfano nitakuja tu kwanza kuyaruhusu, unaweka na tarehe. Wewe unakumbuka sana kuandika hii tarehe ya leo na nini? Nitakuja kwanza tu kuyaruhusu kwa sababu niwe hai siwe hai, lakini niwe eneo fulani. Sema Mbarikiwa alisema hivi alipopata nafasi ya kuongea. Kuna watu wanaweza wakajifunza wakachukua hatua fulani muhimu sana. Ila haya, na naamini kabisa wanaye mtu hapa au nje hapo anasikiliza. Wanaweza katiwa moyo kwa sababu wao shida kubwa, wasisikie wengi. Wakidhibiti na wasikie wengi, wanapiga hatua moja mbele. Haya sasa, acha sasa, acha. Na unajirundikia tu tatizo mbele. Bado watakufikia. Hivyo wakiona kanisani tumepungua hivyo wanasema tumejaribu. Wakiona watu wanaogopa kuja kanisani hivi tunakuwa wachache, wanasema tu twende tu, kazaneni tu. Kazeni kamba. Tutawamaliza tu. Ila tusijifanye ni maadui. Tujifanye sisi tunajali neno la Mungu, tunajali haki, tunamwamini yule jamaa. Anayeniamini mimi hawezi kukaa kwenye kiti cha ofisi za sasa. Anayeniamini kabisa vya ukweli lazima atajiuzuru kwenye nafasi hizo. Ila wananiamini kwa sababu wana asili ya Mungu, lakini wanapenda zaidi dunia. Na wako tayari waweza kunidhuru na kuniua ili waokoe nafasi zao na kazi zao. Utakaposikia wakati fulani mtasikia tu. Mchungaji aliongea na watu fulani, watu fulani, watu fulani. Katika kutaka kuongea wanaongea, wanasema mchungaji sisi tunataka tu. Yaani kwa kweli wewe ni chombo cha Mungu. Ila sisi kuonekana tunakusema wewe chombo cha Mungu, uhai wetu unapotea. Kwa hiyo wewe jua tu tutakuua tukijua ni chombo cha Mungu, tuokoe familia zetu na maisha yetu. Na mwisho wa siku najiona wewe ni sadaka ya Mungu. Wewe kweli ni kondoo. Hakuna tatizo lolote ukichinjwa, ukauawa, ukateswa kwa ajili yako. Kwa sababu baadhi ya mambo mtaona watakaponiua watakuja kuyafanya kwa nguvu waonekane walikuwa wema. Maana vingine mliona nimewekwa mimi gerezani. Kainuka Makonda akawa anasema yale yale nilikuwa nasema. Hawamchukulia hatua yoyote, ishara ya kwamba wanajua ni mema, lakini wewe unatulazimisha tufanye mema, ngoja na sisi tufanye sasa, tunayafanya sasa. Wewe angalia anayosema Makonda, mimi hata nusu sifiki. Makonda anavyo challenge serikali. Makonda anavyo challenge watu wake. Lugha anazotumia, mimi hata nusu sifiki. Na walimjua atatumia lugha hizo, ila ili waonekane na wenyewe wanaimba wimbo ninaoimba, wamelazimika kufumba macho, wainue mtu wa kwao aongee lugha kama lugha yangu, na hata zaidi ya lugha, ili waonekane sisi ni wema. Kwa siku utakaposikia pengine wamenidhuru, hata kwanza mfahamu, kama mwahi kujifunza habari za mpinga Kristo, yule kiumbe atakapokuja sasa, yule mmoja atatoka kwenye mfumo wa wengi, atatokea mmoja. Huyo kiumbe ataituliza dunia. Karibu kila mtu duniani atakula anachotaka, atalala anapotaka, atakunywa anachotaka. Dunia itatulia, haitakuwa na ugonjwa. Mnafahamu magonjwa mengi yanafanywa tu. Dunia haitakuwa na ugonjwa. Watu watasema huyu ndiye Masihi.
Nisikie? Watu watasahau hata kuuawa kwa watu waliouawa huko nyuma, watasema kweli wale walikuwa wanachafua dunia. Ndio kitu ambacho mtakuwa mnaona. Mimi nitainuka nitasema sema baadhi ya kwa mfano sasa hivi sinasema sema mambo ya magereza. Mambo ya magerezani. Wewe jua tu. Wewe jua tu yatabadilika. Jua tu magerezani kutafanyaje? Kutabadilika. Kinahusu hayo, akihusu hayo, nimetoa wimbo jana. Lakini leo nimepewa taarifa kuna kikao kutoka makao makuu kimekaliwa pale. Iwe ni hilo au kama ni hilo, ujue tu kabisa anajadiliwa. Jamani, hakuna mengine ambayo yule jamaa anayajua. Yaweke ni sawa. Yaweke ni sawa. Yule atasema kwa lugha itakayopelekea haya mambo yageuke, na mwisho wa siku itaonekana yule ndo aliye na ubinadamu. Tutaonekana sisi hatujasoma, hatufai. Sasa kikao sio lazima kijadili waweke sawa. Kikao kinaweza hata kikao kinajadili tunamfanyaje. Sasa simaanishi kikao hicho kilikuwa kinasema wanavyo vikao vya kila siku vya mara kwa mara. Lakini mpaka wakati mwingine kikao kinakaliwa au unapewa taarifa wewe. Unajua wewe. Vingine tunasema sio lazima mwe mnajua yote. Sasa nikwambie, na mimi wewe jua tu, nitakuja kuingiziwa tukio la kunivuruga, ila nitabaki kwenye nia. Yaani wewe jua tu, ili ninalozungumza la magereza nitazungumza kwa lugha ambayo mpaka watafahamu thamani ya ubinadamu wa mtu mwingine. Ila kwa bahati mbaya sana huwa msomi hataki aonekane kuna mtu aliyechangia yeye kufanya vile. Kwa hiyo atakachokifanya wewe anakupoteza, alafu yeye anaanza kuyafanya yale, anasema sisi tuna utu. Sisi yani tuna utu, tunawajali, tunafanya hivi. Sio hivyo. Kama nitapata nafasi ya kupumua kidogo na wakati namalizia kitabu, inawezekana huo wimbo kabla sijautoa nitakuwa nimeshapeleka kitabu cha mapendekezo kwao. Lakini nataka niimbe kuhusiana na ubakaji, walivyowarundika watu mle kwa kifungo cha maisha. Sababu waliofungwa kifungo cha maisha mle ni kama ndo wafungwa walio wengi. Sio ni kama ndo wafungwa walio wengi kuliko idadi nyingine yoyote. Kosa kubwa kifungo cha maisha ni ubakaji. Ngoja nikwambie ubakaji kwenye maeneo gani. Sheria zilizowarundika watu mle. Mpaka mke wako, mke anao uwezo wa kwenda kukushtaki kwamba mume amenibaka na ukafungwa maisha. Yaani hivyo sheria ndo ilivyo. Mpaka mke wako anao uwezo wa kwenda kushtaki. Sio amuishi wote, munaishi wote ndani. Siku amejivuruga kaona anataka akuumize, anao uwezo wa kwenda kushtaki amenibaka nini, ametumia nguvu. Na ushahidi wa kubaka ni wa yule tu uliyembaka, sio wa kipimo cha hospitali. Kipimo cha hospitali ni ziada. Yaani ushahidi wa kubaka kwa sheria zilivyo hivi. Sheria wanalalamika wafungwa kule usiku na mchana, hakuna kinachobadilika. Ushahidi wa kubaka ni wa yule tu ambaye anasema mmembaka, sio mpaka umbake. Yeye tu akisimama kwa hakimu akasema huyu hapa ndo aliyenibaka, miaka 30 au kifungo cha maisha. Ndio maana unaona karibu kila wanayetaka kumkomoa umshtaki kwa jambo la ubakaji.
Sababu hilo lina dhamana kabla hawajakufunga, lakini ukishafika tu kwenye hukumu umekwisha. Ndio maana wengi akishtakiwa kwa kosa la ubakaji lazima atoroke, kwa sababu anajua mbele nimekwisha. Kosa la ubakaji kushinda sio rahisi. Yaani ukiingia tu kwenye kesi ya ubakaji umekwisha. Nishawaambia moja ya vitu. Wako wazee ambao hata uume hawana. Wamevimba kwenye sehemu ya uume, wamevimba. Hata walipoenda mahakamani walijaribu wavue nguo waonyeshe, mimi hata kufanya zinaa siwezi. Wako ndani kwa sababu watoto walisema ametubaka. Sasa wako watu wamekomalia hilo jambo, waliobaka kweli wakome, wakae huko huko. Nataka kuchambua katika wimbo fulani, nataka nichambue kubaka kwa mujibu wa sheria. Umezini na wanawake wangapi? Hao je, wasingesema baka? Tuachane na hilo. Tuje kwenye sheria ya kuzini na mwanamke chini ya miaka 18. Mabinti wangapi wanajiuza? Wako chini ya miaka 18. Wamebanwa kiasi gani waonyeshe waliozini nao? Mabinti wangapi wako mashuleni tayari bikira ilishatoka? Kwa nini wale wasikamatwe, watafutwe waliozini nao? Wako watu kule wamefungwa kwa dhambi ya kina Cloud ya kulawiti. Wanaume wangapi hulala na wake zao kinyume cha maumbile? Wangapi wamewapima? Amona anasema hilo baba lao hilo. Lakini ulawiti hauna unamlawiti nani? Ulawiti hauna unamlawiti nani? Ulawiti ni kosa kisheria na kibiblia. Ulawiti wa aina yoyote. Wamepima wanawake wangapi? Kwa nini hili kosa la ubakaji kwa wale walioko kule yenyewe tulihalalishe tu? Hawa kweli ni wabaya sana kwenye jamii, hata kama walibaka kweli? Hapana. Ndio maana mimi nasema tukae chini, tuwape nafasi ya pili. Wale wameonewa tu, wameonewa tu, ni kwa sababu tu hawana wakubwa juu, ni kwa sababu tu hawana mpunga wa kutosha. Si swala la ubakaji. Ni kweli ubakaji upo, ni kweli ubakaji unakera, ni kweli ubakaji ni mbaya, lakini lawama tusipeleke tu kwa nani alibaka. Lawama pia tupeleke kwa waliotengeneza mfumo mgumu wa maisha unaopelekea mama aende kutafuta chochote kitu, amwache mtoto peke yake. Amsikii ubakaji kwa watu walioko nchi za watu. Kwa nini? Popote alipo mtoto, mzazi anatakiwa uwepo. Akikutwa peke yake popote unanyang'anywa. Ona nyie mlivyoguna na kucheka. Kwa sababu wote hapa hamjui hata walipo sasa hivi. Wengi wenu toka asubuhi. Watakapobakwa lawama ziwe kwa yule tu aliyebaka wakati mtoto akana hata chupi. Kwa sababu kavalisha chupi katakuwa kamejinyea kwa umekaacha tu ili yawe yanashuka tu. Kasichafue nguo nyingi kwanza, usiwe na muda wa kufua nyingi. Ndiyo, atakayewaza kubaka amekosea sana.
Lakini pia na wewe uliyemwacha umemtengenezea mazingira haya. Tufanye wewe sio wewe una kosa kubwa kihivyo. Nani aliyepelekea wewe uamke toka asubuhi kuzisaka umwache mtoto peke yake? Mimi wanangu nawapeni pole. Mimi nitaingia kwenye matatizo naamini kabisa nitaingia kwenye matatizo makubwa kuliko yaliyopita, kwa sababu sioni sababu ya mtu mwingine kuteseka kwa kosa lile lile anayofanya mwingine tu kwa sababu huyu mwingine ana haki, mamlaka ya kuminya, kutesa, kuumiza watu, yeye hakuna cha kumfanya. Mimi siamini kwenye matabaka ya ubinadamu. Kwa hiyo huo ni moja ya wimbo nitajaribu kuimba, kuchambua. Kabla sijauimba nafikiria tuma mtu atapeleka mapendekezo, anatoa ka kitabu fulani kadogo hivi. Dogo. Toa, pelekee. Ana mapendekezo yangu yako lafri, sina muda, akili yangu haijatulia kuweza kuandika, lakini kwenye ujinga nilioandika ninaombeni. Hebu angalieni nimewekamo nini, nataka kizungumze nini, na zaidi katika kila nilichopendekeza naweza nikafanya vizuri zaidi ikiwa nitaongea mbele yenu. Hilo ndio jambo ambalo nataka niandike, lakini ninachojua kakienda kwa kitabu hako kameenda kwa ajili ya kuwachokonoa baba. Yaani wewe unatutakia nini? Yote hayo unayoandika hayo unaandika kama nani? Hivi kwa nini wewe unapambana na serikali? Yaani kupambana na kinachoitwa serikali au nini, ujue tu unapambana na mfumo wa namna dunia inavyotaka iende. Dunia inataka iende kwa kuwaonea wengi, wachache waishi kwa raha. Na kwa bahati mbaya mliookoka sana, kuwasaidia wanaoonewa sio injili, sio kuwaleta watu kwa Kristo. Na mimi ndio hicho wanachoniambia, mbishi, jeuri, ana kiburi. Na mimi nachoona kuwasaidia wengi wanaoumia ndo kuwaleta kwa Kristo. Na nikisoma Biblia hii naona hivyo ndo Kristo alitaka watu awatoe duniani awalete kwake. Ndio shida ilipo. Wakati wa shida zangu mtakuwa na mimi. Jamaa alikorofi hivi. Aliambia nyamaza. Pumzikapo mke wako apumzikepo. Ona unavyomzidishia magonjwa. Wewe unaonaje mke wangu nikiwepo si walao inakuwa afadhali? Nisipokuwepo si hali ni mbaya. Hata mimi inaniingia hiyo. Inaniingia kabisa. Inaniingia kabisa. Wewe unasemaje? Si nikaushe tu. Amoni amesema kutoka moyoni kabisa. Si nikaushe tu eti wanangu. Si nikaushe tu. Sio nikaushe tu tuanze kumhubiri Kristo. Nikaushe tu tuanze kumhubiri Yesu na kuhubiri Injili. Na siku moja sio nilihubiri nini nikiwa da. Niliona nimehubiri Injili, yani ile na pale nilipohubiri uzombi, kufa. Kufa akili, yani kufa akili ile kufa. Nilipiga uzombi siku ya kwanza ile uzombi, zombi anavyokuwa.
Akili zinavyokufa vile, hana hisia, hana malengo, hana tamaa, hafanyi kazi akitarajia apate kitu. Yeye akipata sawa, hajapata sawa, kila pumba sawa. Nikisema hiyo ndio level utakayopitia mtu utakayetaka kufikia ukamilifu, lazima upite hiyo level. Hivi pale hapakuwa na ufunuo mkubwa sana pale? Sijui, lakini mimi nilikuwa naona ufunuo mkubwa sana pale.